Lakini maadui wangelijua Danieli jina lake maana yake nini. Shadrach, Meshach na Abednego sio majina yao, ni majina ya utani, majina ya dhihaka, lakini jina la Danieli ni original, halikubadilika. Danieli maana yake Mungu ni mwamuzi wangu. Mungu ni nani? Ni mwamuzi wangu. Kwa hiyo angelisema hivi, tunafanya vita na Mungu ni mwamuzi wake. Hivi atakuwaje huyu Mungu kama mwamuzi? Ndiye mwamuzi. Hebu sema mwenyewe, hebu jichukulie, jifanyie tu mwenyewe. Majina ya Wayahudi yalikuwa ni majina yenye nyuma yake kuna maana. Sijajua jina lako naitwa nani, lakini elewa jina lako. Mimi jina langu naitwa Ezekiel. Ezekiel, ukiangalia tafsiri ya Ezekiel, Mungu huimarisha. Kwa hiyo hivi Mungu hivi ataendelea kuniimarisha tu. Nitajiendea endea, Bwana anafanyaje? Anaimarisha. Sasa na Danieli, Mungu ni mwamuzi. Halafu kweli Mungu asiamue? Wangelianza kujisema, jamani, tuwaache hawa kwa sababu ya jina lake tu, tumwache, atakuja kuamua. Atakapokuja kuamua hila na sisi, nini kitatokea? Kwa hiyo walikosea. Ndio maana mfalme anasema Mungu wako atafanyaje? Atakuponya. Unayemtumikia daima atakuponya, atakuokoa. Yaani mfalme amegundua jina na maana yake, lakini adui hawajui jina na maana yake. Atakuponya. Asubuhi mapema, usiku kucha, Mungu huyu, watumishi wa Mungu anayeponya usiku kucha, aliamua kukesha. Kwa sababu Mungu ni mwamuzi wangu. Mungu akaamua kukesha. Ukisoma Biblia inasema Mungu amefunga makanwa. Mimi nilipokuwa nalitafakari neno makanwa, kuna wakati fulani miaka mingi iliyopita, wakati nafikiwa Mwalimu Nyerere, wakati wa vijiji vya ujamaa, walianza kuleta majembe ya ng'ombe yanayolima mpaka matuta. Walianza kuleta majembe ya ng'ombe mpaka yanapalilia. Nafikiri wote mnakumbuka kina Mzee Mbilinyi. Ng'ombe walikuwa wanafanyaje? Wanapalilia, ila walikuwa wanajua watakula mahindi. Walikuwa kuna likikapu fulani wanalibika likikapu, ni si ndio? Kwa hiyo ng'ombe linapalilia huku linapenda kula, lakini wamependa kula, lina njaa hivyo hivyo. Kwa hiyo na wale simba walivalishwa likikapu. Haleluya! Haleluya!